Mwanadamu anatengwa na Yesu, anamtenga Yesu kwa sababu ya dhiki. Mwanadamu anamtenga Mungu kwa sababu ya njaa. Mwanadamu anamtenga Mungu kwa sababu ya magonjwa. Lakini Mungu hawezi kutenga yeye. Na hata ukimwacha yeye anakupenda. Kwa Yesu anatupenda sisi. Hajalishi tunamtenga, hajalishi hatumuoneshi upendo yeye, lakini yeye anatuonesha upendo. Na anaonesha yeye anatupenda zaidi kuliko tunavyompenda. Anasema sisi hatukumpenda, bali yeye ndiye anayetupenda. Na tena akajitoa mwenyewe kwa ajili yetu ili nasi tupone. Aliacha enzi, aliacha mbingu, aliacha heshima, aliacha utukufu, akaja kutuonesha sisi pendo la pekee ili nasi tuokolewe. Lakini mwanadamu anashangaa anachezea wokovu. Anachezea wokovu tu, yupo yupo. Anasema wokovu ni kitu gani? Yaani anauchezea. Hajui upendo wa Mungu. Lakini anasema Biblia inasema kwamba asiyemwamini amekwisha hukumiwa. Wewe unayecheza na upendo wa Mungu basi umekwisha hukumiwa. Ambao umuoneshi upendo wa Mungu, ambao umuoneshi upendo wa Kristo, basi upo katika hukumu. Unacheza na hukumu. Upendo wa Yesu ni mkubwa sana. Upendo wa Yesu ni mkubwa sana. Anasema hili ndilo pendo la kwamba, hili ndilo pendo si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu, kuwa kipatanisho. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi, hivyo imetupasa na sisi kumpenda. Imetupasa sisi kumpenda. Hili neno linathibitisha kwamba Yesu kama alitupenda. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, basi imetupasa na sisi kumpenda. Imetupasa na sisi kumpenda. Na tena Mungu anapenda, anatamani tumuoneshe upendo sio kwa unafiki. Watu wale wanamuonesha Yesu wanampenda, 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 lakini upendo katika Yesu haupo. Wanampenda Yesu lakini wafitishaji, lakini ni watu wenye kujivuna, lakini ni watu wenye kujitenga wao kwa wao. Yesu angekuwa alitutenga sisi tungekuwa wapi mpaka sasa? Yesu angekuwa alitutenga leo tungekuwa wapi? Lakini mwanadamu nashangaa, anasema nampenda Yesu lakini anamtenga mwenzake. Anamuona ni kitu gani huyu? Yaani anamnyanyapaa. Yesu angekuwa tunyanyapaa leo tungekuwa wapi? Angekuwa alichunguza katika dhambi zetu, angekuwa anaona dhambi zetu, angeona dhambi zetu labda hazifai. Nasi tungekuwa wapi leo? Tungepata ujasiri wa kusema mara wapi? Yesu alitubeba hivyo hivyo na dhambi zetu. Yesu alitubeba hivyo hivyo na jinsi tulivyokuwa wachafu. Tulikuwa watu wasiofaa. Yesu akatupenda. Hatukupenda sisi, lakini bado alionyesha upendo kwetu. Lakini yule yule mtu ambaye anasema amependwa na Yesu anamtenga mwenzake. Tutapataje kupona tusipojali pendo la namna hii? Basi amesema mpende jirani yako kama nafsi yako. Jirani yako umpendi, unamnyanyapaa, unambagua kwa sababu sio msomi, unambagua kwa sababu hana elimu, unambagua kwa sababu hana fedha. Yesu mwenyewe angekuwa aliangalia cheo chake, angefaa kukaa na sisi. Yesu angekuwa aliangalia cheo chake, tungeokolewa.
Angekuwa aliona utukufu wake akazidi kuona kwamba ni utukufu mkuu ambao haustahili kukaa na mwanadamu, sababu mahali pake ni mahali patakatifu. Lakini alipaacha patakatifu akaja mahali palipo pachafu, na tena akazaliwa katika zizi la ng'ombe, akaonesha kwamba anaweza kutoa chini kichwa kinyonge na akakipandisha juu. Basi akazaliwa katika zizi la ng'ombe. Kumbe kulikuwa kuna mavi ya ng'ombe mle. Kulikuwa kuna watu wachafu yaonekana. Basi Yesu akazaliwa katika zizi la ng'ombe. Na tena alizaliwa katika mahali ambapo palikuwa hapana heshima. Hapana heshima. Hapana heshima ya kuzaliwa mtu mtakatifu. Lakini alionekana kwamba amezaliwa katika mahali pachafu. Mahali pachafu ambako palikuwa pafai. Lakini mwishoni akaenda mbinguni pale patakatifu. Na kusudi lake na sisi tutoke katika uchafu ule na sisi tuende mbinguni. Alimpenda mwanadamu na dhambi zake. Leo mlokole akimwona mtu mbaya, mtu mchafu, mtu mzinzi, anamtenga. Hawa ni wale wale, achana nao. Hataki hata kuongea naye. Hata kiongea neno anaona kama ile halifai. Hajalishi ilikuwa lina maana gani, yeye anambagua. Tumekuwa watu wenye kujitenga. Ni kwa nini? Kama tuna nia moja, mbingu moja, tunaenda mbingu moja, basi labda kama kuna njia tofauti mbinguni, hapa tunaingia huko na wengine wanaingia huko. Labda kama mbinguni kwenye kuna utenganifu. Kama mbinguni kuna utenganifu, basi tutengane hapa hapa. Kama mbinguni kuna wasehemu fulani watakaa huku na wasehemu fulani watakaa huku, basi ipo halali kutengana hapa duniani. Lakini kama tunaenda kwa katika kitu kimoja, basi haitaki tutengane. Haitaki tutengane. Mtu mbebe kulingana na jinsi alivyo. Ni mchafu, basi endelea kumbeba na kumwombea. Usimnyanyapae wala usimseme vibaya. Pendo la Kristo alitupenda tulikuwa katika dhambi, akateseka, akasulubiwa kwa ajili ya mwenye dhambi ili aokolewe. Sasa wewe